Niliwaeleza Wakenya, I have a good account of the commitments I made to the people of Kenya, and I am ready to face anybody in the next election on my commitments to the people of Kenya. Ni kweli ama si kweli bwana? Ni kweli ama si kweli? Tunaendelea. Ndio mimi nawaambia, I'm telling my competitors, I am ready to account for the commitments I made to the people of Kenya in agriculture, in universal health, in education, in matters to do with the employment of the young people. Today, we have 1.8 million Kenyans who are working, who are not working in 2022. And I can account one by one, young person after young person. I am asking them respectfully. Nawauliza wao, you too, you must account for your time in leadership. Hakuna mtu atapitia ati njia ya kichorochoro ama namna gani? Si namna hiyo? Mimi nasema the next election is going to be decided by the people of Kenya on account of the track record of every leader. If you have been a leader for 5 years, account for 5 years. If you have been a leader for 10 years, you have to account for 10 years. And that is not enough. You must tell us what better plan you have for the Republic of Kenya. You are huwezi tu kutudanganya ati oh, must go, sijui nini, matusi. Hawa watu mkiwaona wako na agenda, nyinyi mkiwaona hawa jamaa wako na agenda, wako na sera, wako na mpango, kwa sababu mambo yao yote ni ukabila, ni fitina, kuitana majina, matusi, na hawana mpango yoyote. Na ndio mimi nawaambia nyinyi, msipokuwa na mpango, msipokuwa na sera, msipokuwa na agenda, msipokuwa na mpango, nyinyi mutakipata ama namna gani? Nandi hoye! Nandi hoye! Na tayari, sikizeni bwana, wacha niwaambie mambo mawili. Tayari hawa jamaa wamekubali, wamesema hawana mpango, wamesema hawana sera, wamesema hawana ajenda, wamesema hawana maono, ati mambo yao ni matusi, kuitana majina, must go, sijui one term, sijui Kasongo. Mimi nawaambia kama hiyo ni mambo yenu, tutawamalizia na breakfast. Hamwezi kufika hata lunch time. Ama mnasemaje? Nandi hoye! Nandi hoye!